Kwa njia hiyo nasi tupate neema ya kuishi pamoja nawe. Asante kwa ajili ya asubuhi nzuri ambayo imekupendeza tena, umetupa neema na kibali kwamba tusogee mbele ya madhabahu yako hii ili tupate kukufanyia wewe ibada.
Nzuri ambayo imekupendeza tena, umetupa neema na kibali kwamba tusogee mbele ya madhabahu yako hii ili tupate kukufanyia wewe ibada.
Nasi tunalitukuza na kulihimidi jina lako pekee, tukikushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na wema wako usiopunguka.
Nasi tunalitukuza na kulihimidi jina lako pekee, tukikushukuru kwa ajili ya uaminifu wako na wema wako usiopunguka.
Asante kwa kuwa wewe umetutunza, asante kwa kuwa umetulinda, asante kwa kuwa wewe haukutuacha tuwe mawindo kwenye meno ya adui zetu.
Asante kwa kuwa wewe umetutunza, asante kwa kuwa umetulinda, asante kwa kuwa wewe haukutuacha tuwe mawindo kwenye meno ya adui zetu.
Na sasa umetupa neema na kibali hiki ya kwamba tusogee mbele ya madhabahu yako ili tupate kulitukuza jina lako.
Na sasa umetupa neema na kibali ya kwamba tusogee mbele ya madhabahu yako ili tupate kulitukuza jina lako.
Tunaomba rehema na toba mahali ambapo tumepungukia utukufu wako, na sasa tunasogea kwako ili lipate kuthibitika neno lako ya kwamba walipo wawili watatu kwa jina langu, nami Mungu nitakuwa katikati yao. Karibu Bwana uwe katikati yetu, katikati ya ibada hii ya masifu ya asubuhi, ili nasi tuweze kuona wema wako na uaminifu wako na ukuu wako.
Rehema na toba mahali ambapo tumepungukia utukufu wako, na sasa tunasogea kwako ili lipate kuthibitika neno lako ya kwamba walipo wawili watatu kwa jina lako nitakuwa katikati yao.
Asante kwa ajili ya wenzetu ambao unawavuta kutoka mahali na mahali ili uweze kuwafikisha hapa, tujiunge pamoja tupate kukufanyia wewe ibada. Lakini ninakutukuza zaidi kwa ajili ya wenzetu wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao.
Ibada hii ya masifu ya asubuhi, ili nasi tuweze kuona wema wako na uaminifu wako na ukuu wako.
Nao Bwana tunawaunganisha pamoja na madhabahu hii, ili kwamba tunapokufanyia wewe ibada, basi huko mahali na mahali walipo wapate kuona mkono wako na wema wako.
Asante kwa ajili ya wenzetu kutoka mahali na mahali ili uweze kuwafikisha hapa, pamoja tupate kukufanyia wewe ibada.
Nasi tunalitukuza jina lako tukiamini uweza na nguvu zako ya kwamba vitatufunika katikati ya ibada hii.
Lakini ninakutukuza zaidi kwa ajili ya wenzetu wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao.
Tutakwenda kusikia neno lako tukiamini ya kuwa wewe utazungumza nasi kupitia kinywa cha mtumishi wako.
Nao Bwana tunawaunganisha pamoja na madhabahu hii, ili kwamba tunapokufanyia wewe ibada, basi uko mahali na mahali walipo wapate kuona mkono wako na wema wako.
Nasi tunaendelea kumuinua kwako na kumtegemeza kwako, tukiamini utaachilia neno la sana maarifa kwa ajili ya maisha yetu.
Nasi tunalitukuza jina lako tukiamini uweza na nguvu zako ya kwamba vitatufunika katikati ya ibada hii.
Sante kwa kuwa wewe neno lako litauisha tena maisha yetu, litatuponya, litatuvusha, litaachilia tumaini na furaha katikati ya mioyo yetu.
Tutakwenda kusikia neno lako tukiamini ya kuwa wewe utazungumza nasi kupitia kinywa cha mtumishi wako.
Nasi tunaamini ya kwamba wewe utazungumza nasi tena asubuhi ya leo kwa njia ya neno lako.
Nasi tunaendelea kumuinua kwako na kumtegemeza kwako, tukiamini utaachilia neno la sana maarifa kwa ajili ya maisha yetu.
Wewe utatuponya, wewe utasikia sala na maombi yetu tutakayokuomba, tukiamini ya kwamba wewe uko katikati yetu upate kutuhudumia.
Asante kwa kuwa wewe neno lako litauisha tena maisha yetu, litatuponya, litatuvusha, litaachilia tumaini na furaha katikati ya mioyo yetu.
Anza pamoja nasi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Nasi tunaamini ya kwamba wewe utazungumza nasi tena asubuhi ya leo kwa njia ya neno lako.
Amen. Unaweza mpigia Yesu makofi mahali ulipo.
Wewe utatuponya, wewe
Nani kama wewe? Na kuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani?
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Ni nani?
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Ni nani?
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda. Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Nani kama wewe? Nakuinua mfalme wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda ni nani?
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Oh, ni nani?
Nani kama wewe? Nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe? Nakupenda.
Ni nani?
Nani kama wewe?
Kama wewe nakupenda?
Nani,
Nani kama wewe nakuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe nakupenda?
Nani kama wewe nakuabudu Mungu wangu leo? Nani kama wewe nakupenda? Ni nani?
Nani kama wewe nakuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe nakupenda?
Nani kama wewe nakusifu Mungu wangu leo? Nani kama wewe nakupenda? Ni nani?
Nani kama wewe nakuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe nakupenda?
Nani
Kama wewe nakuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe nakupenda?
Nani kama
wewe nakuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe nakupenda?
Kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Kama wewe Mfalme?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Kama wewe Baba?
Hakuna mwingine kama wewe Baba, hakuna. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mfalme kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Jemedari kama wewe, kama wewe.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Ni nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mfalme kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mshindi kama wewe Mfalme?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Aliyeshinda kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Ni nani kama wewe Baba?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Oh, nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, oh, na
Maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda.
Uninyunyiziaye
Nyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda.
kama mti,
Kama mti kando ya mto, ndivyo nilivyo, huachi ninyauke, ona kupenda.
huachi ninyauke. Baba, kama mti,
Kama mti kando ya mto, ndivyo nilivyo, huachi ninyauke, ona kupenda.
Yesu nakupenda,
Nakupenda,
nakupenda Yesu,
nakupenda,
mnyunyizi,
mnyunyizi wangu, ona kupenda.
Baba nakupenda,
Nakupenda, nakupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda.
Mfalme nakupenda,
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 nakupenda, mnyunyizi wangu, ona kupenda.
mnyunyizi wa Bwana nakupenda,
Nakupenda,
nakupenda
nakupenda,
wewe,
mnyunyizi wangu, ona kupenda.
penda, nakupenda,
Nakupenda, nakupenda,
sina mwingine kama wewe,
mnyunyizi wangu, ona kupenda.
nakupenda, nakupenda, nakupenda wewe mnyunyizi wangu, ona Bwana nakupenda, kupenda, nakupenda mnyunyizi wangu,
Kweli Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakupenda kwa sababu wewe ulitupenda kwanza, ukafa msalabani kwa ajili yetu, e Bwana, ukatununua kwa damu ya thamani ya agano jipya. Na ndiyo maana e Bwana tuko hapa kwa sababu ya upendo wako umetuvuta kuikaribia tena madhabahu yako kwa siku ya leo. Nasi tunachokusina kukuomba ni kwamba we Mungu mwenye upendo mwingi sana kwenye maisha yetu usituache. Siache biashara zetu, siache kazi zetu, siache nafsi zetu na roho zetu zikapotea. Bali zaidi Mungu kaendelee kutuvuta kwako na usalama wetu kaendelee kwako e Bwana. Na ndivyo e Mungu tunapoendelea kuomba sasa, udhihirisho wa nguvu zako ziwe pamoja nasi mahali popote pale ambako e Bwana sisi tupo, kwenye maofisi, biashara, kwenye familia, mashuleni, mahali popote Bwana ukatawale na kutamalaki. Na kwa nguvu ya neno lako sasa hivi tena Bwana tukusikie katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo. Nami Bwana kama mtumishi wako nainyunyiza damu ya Yesu katika masikio ya watoto wako waweze kusikia kile ambacho Mungu umekikusudia kwa siku ya leo, na kila ugumu wote katika nafsi na katika mioyo na roho zao na uondoa katika damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Shetani huna mamlaka, toka, achia kila ulichokamata kwa damu ya Yesu. Udhihirisho wa nguvu za mapepo na majini, roho za uchawi na ushirikina katika anga, katika ardhi, katika malango, toka kwa jina la Yesu. Na kanyaga ufalme wenu kwa mamlaka niliyopewa, na watiisha kuzimu katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Tuko hapa maana wewe ni Mungu mwenye msaada juu ya maisha yetu na majibu kwetu hivi leo. Kwa Yesu Kristo na kupitia jina la Yesu na kwa Utatu Mtakatifu tumeomba. E Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu, sikia kuomba kwetu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema tena amen. Alafu mpigie Bwana Yesu makofi mengi. Haleluya. Mungu akubariki sana. Naomba uketi katika kiti chako ambacho Bwana amekuandalia kwa siku ya leo cha baraka. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya mwisho na tunamshukuru Mungu kwamba tumepita mahali tukizungumza kwa habari ya uwezo wa kuona na kuendelea mbele, lakini pia kwa zamu ya wiki hii tumekuwa tukiangalia mambo ama baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakusababisha wewe kutokuona namna ambavyo Mungu anataka uone. Na ile siku ya jana tumezungumza tukaangalia kwamba rushwa naweza ikapofusha macho kabisa ya rohoni na hata ya mwilini. Na nikasema katika kufanikiwa kwako ama katika kutafuta kufanikiwa kwako unatakiwa umlingane Mungu sana na macho yako yaweze kufunguliwa ili uweze kufanikiwa kwa zile njia sahihi ambazo Bwana Mungu amekusudia wewe ufanikiwe kwazo. Na nikasema unaweza ukasema kwamba maisha yanaweza nikawa ni mgumu, ama namna ya kupata kazi, namna ya kupata biashara ni gumu. Nikasema hoja sio gumu, na ni ngumu kwa sababu unatafuta mwenyewe, lakini kama utaamua kumtafuta pamoja na Mungu itakuwa rahisi kwa sababu huwezi kumtegemea Mungu na vitu au na mwanadamu kwa wakati mmoja katika kufanikiwa kwako. Lazima uchague kumtanguliza Mungu kwanza na ufalme wake, ili mwingine aweze kuja kwako. Na sasa tuangalie leo jambo lingine ambalo Bwana ametupa. Jambo lingine ambalo linaweza likakuzuia kabisa kutokuona namna ambavyo Mungu anaweza anataka uone ni giza. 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 Wewe andika tu giza. Giza linaweza likakuzuia. Kama mtu aone, manake anaona giza mbele yake. Sasa twende kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Mwanzo. Tuangalie ule mlango wake wa kwanza, twende kwenye mstari wake wa pili. Maandiko yanasema hivi, kitabu cha Mwanzo ule mlango wake wa kwanza na ule mstari wake wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wake wa tatu na wa nne. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Na ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Sasa Biblia inatuambia kwamba Mungu katika uumbaji wake wa kutaka kuumba dunia, ulimwengu, changamoto ya kwanza aliyokutana nayo ni giza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema giza lilikuwa katika uso wa vilindi vya maji. Maana ilikuwa kupelekwa giza mbele ya macho ya Mungu. Lakini nyuma ya giza au mbele ya giza, Mungu alikuwa anaona mwanadamu, alikuwa anaona mimea, alikuwa anaona bahari, alikuwa anaona mashamba, alikuwa anaona madini, alikuwa anaona ndege, alikuwa anaona majumba, alikuwa anaona magari. Kilichokuwa mbele ya giza, mbele ya giza kulikuwa kuna hazina. Yesu atukuzwe sana. Yesu atukuzwe sana. Sasa Biblia inasema giza likawa limetanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Kwa hiyo Mungu alipoona giza, alijua kabisa hii ni changamoto inayoweza ikamzuia kutokufanya kile ambacho anataka kukifanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza alichoanza kukishughulikia katika uumbaji ni giza. Kwa sababu alijua kama kukiwepo giza hakuna kufanikiwa. Kama kukiwepo giza hakuna kutoboza. Hangaika utakavyoweza kuhangaika, hakuna mafanikio kwenye giza. Kwa Biblia inatuambia Mungu akaanza kushughulika na giza ili lile giza liweze kuondoka, na likishaondoka limruhusu kufanya kile ambacho moyo wake unataka kufanya. Yesu Kristo apewe sifa sana. Yesu Kristo apewe sifa sana. Kwa hiyo akaona ili niweze kuishughulikia giza ni lazima nilete nuru. Kwa hiyo akaleta nuru. Na Biblia inasema akaona nuru ya kuwa ni njema, akaiona nuru ni njema. Yesu apewe sifa sana. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, mapepo au wachawi au washirikina wanaweza wakayapiga macho yako kwa giza, na ikawa ni silaha watakayoitumia kukutesa kutokuziona baraka za Mungu kwenye maisha yako, na ukaishi kwa namna ambavyo Mungu hakutaka uishi. Kwa hiyo giza kibiblia au giza kwenye ulimwengu wa roho ni roho kamili inayoweza kutenda kazi kwenye maisha ya mwanadamu na ikamzuia kutokuona sawasawa na Mungu anavyotaka aone. Sasa Daudi anasema njia zao na ziwe giza na utelezi, waanguke chini na malaika wa Bwana akiwafuatia kwa upanga. Maana kwenye maisha yako unaweza ukalitumia giza kuweka kwenye njia za maadui wanaojaribu kukutafuta na wasikuone. Wanajaribu kutafuta familia yako, ukaweka giza na wasione. Lutu, wakati wabakaji walipotaka kuingia kwenye nyumba ya Lutu, alichokifanya malaika ni kuweka giza. Wale watu hawakuona mlango wa kuingilia asubuhi mpaka na usiku, usiku mpaka na asubuhi hawakuona. Na walikuwa kwenye harakati za utendaji wa kawaida huku mwilini, lakini kilichofanyika ni kwamba macho yao yalipofushwa kwenye ulimwengu wa roho, yakapofusha na mwilini, wakahangaika wasione mlango wa kuingilia. Kwa hiyo adui anaweza akaweka giza kwenye maisha yako na usione, ukahangaika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili usione, ukahangaika kwenye biashara hiyo hiyo, ukahangaika kwenye kazi hiyo, ukahangaika kwenye huduma hiyo, usione matokeo. Na sio kwamba upambani, utakuwa unapambana, lakini kuna giza limewekwa.
Hutakiwi kuona. Yesu apewe sifa sana. Yesu apewe sifa sana. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu tunaye Yesu Kristo, ambaye huyo Yesu Kristo ndiye nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo kama tuko na hiyo nuru, manake ni kwamba akituangazia popote penye giza, giza linaondoka, alafu panang'aa nuru ya Kristo na maisha yetu yanang'aa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Sema tena amen kama unanielewa. Kwa biashara yako inaweza, anasema kwenye uso wa vilindi vya maji giza likawa limelala, limetanda. Naweza ukahangaika na vyeti vyako kutafuta kazi, lakini juu ya vyeti vyako ushirikina na uchawi umehusika kuweka giza. Kwa kila mahali ambako utakapopeleka, kwenye kila ofisi utakapopeleka, nasema kwenye uso wa vilindi vya maji, na giza limekaa kwenye uso wa vyeti vyako. Kwa giza linakaa kwenye uso. Unaweza ukawekewa giza kwenye uso. Kazi na kusudi la giza ni kukuzuia wewe kutokuona, lakini pia watu wasikuone. Wakaitwa wenzako ulioingia nao kwa wakati huo, lakini wewe usiitwe. Wakaonekana wengine, lakini wewe usionekane. Kwa nini? Giza limekaa kwenye uso. Alikaa mahali pengine, kwenye uso. Na lengo la kukaa kwenye uso ni kuziba macho, kuziba uhalisia wa jambo. Kwa Mungu akaanza kushughulikia giza. Giza linaweza likakaa kwenye biashara, uso, yani kwenye lango pale ambako watu wanatizama, likawekwa giza. Macho yao yanakuja kutafuta, hey, kumbe ulikuwa unafanya biashara hii. Mbona tulikuwa tunapita hapa tulikuwa hatujui? Giza lilikuwa limewekwa kwenye ulimwengu wa roho kwa kuzuia watu wasione biashara, nawe mwenyewe usionekane. Yesu Kristo apewe sifa sana. Mahali fulani sana anasema inuka na uangaze. Huwezi kuinuka na kuangaza kama mahali uliko pana giza na kama hauna nuru. Kwa hiyo unahitajika kuwa na nuru imulike kwanza, na ikishamulika giza liweze kuondoka. Likishaondoka, kile ambacho Mungu amekubebesha kiweze kutimia katika jina la Bwana. Sema amen. Sema tena amen katika jina la Yesu. Na mimi nimekuwa nikizungumza nawe nikikwambia ya kwamba issue sio kuomba au issue sio kutafuta sana kuja kanisani kwenye malango ya kanisa au kuwa na Yesu. Naweza ukawa na Yesu na usione. Nakueleza kitu cha ukweli. Kasome kwenye kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu ule mlango wake wa 24, soma kwa mstari wa 16. Utawaona wale watu wawili waliokuwa wanaenda Emau. Wakiwa wako njiani wanazungumza habari ya mambo ya Yesu Kristo aliyompata. Wakati huo Biblia inatuambia na Yesu akawa miongoni mwao, wakawa watatu. Hili kwenye mstari wake wa 17 kama sikosei, anasema pale, na macho yao yakafumbwa wasitambue. Maanake wasione. Ukienda kwenye mstari wa 31 ndiko pale tunapoona sasa macho yao yakafumbuliwa na wakamtambua yule waliokuwa wanazungumza, waliyekuwa wanatembea naye alikuwa ni Yesu. Kwa hiyo unaweza ukatembea na Yesu na macho yako yakawa yamefungwa kwenye ulimwengu wa roho na usione na usitambue. Na nilikwambia kuona ni kutambua, ni tofauti na kuangalia. Kuangalia huwezi kutambua, lakini kuona ni kitu cha ziada baada ya kuangalia, kutambua uhalisia, undani. Unaweza ukakaa na mume wako usimtambue, unaweza ukakaa na mke wako usimtambue, unaweza ukakaa na watoto wanaofanya kazi usiwatambue kabisa. Lakini kwenye ulimwengu wa roho tuna kitu cha ziada kwa kutumia macho ya rohoni yatakayotupa neema ya kutambua huyu tunayetembea naye kwenye njia ni nani, anafaa kutembea pamoja na sisi au hafai kutembea pamoja na sisi. Lakini macho ya kibinadamu hayawezi kuona. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Hebu tuende kwenye kitabu cha Waefeso pale. Kitabu cha Waefeso ule mlango wake wa kwanza, soma ule mstari wa 18. Waefeso ule mlango wake wa kwanza na ule mstari wake wa 18. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini. Mjue tumaini, manake mtambue tumaini, mfahamu tumaini la wito wenu jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu, jinsi ilivyo.
Na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ilivyo. Usisahau uwezo wa kuona na kuendelea mbele. Anasema kitu cha kwanza wajue tumaini la wito wao, alafu kitu cha pili wajue utajiri wa utukufu tena wa urithi. Ukisoma hapo kwenye tafsiri ya Biblia ya Kiingereza anasema the eyes of your understanding be enlightened. Lakini hapa yeye anasema macho ya mioyo yenu. Maanake ukiangalia hapo kwa tafsiri ya Kiswahili cha kawaida anazungumzia hapo kwenye eneo la Kiingereza anazungumzia yale macho ya mtu ya ufahamu wa ndani, wa rohoni. Yesu apewe sifa sana. Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo anachoomba hapa Paulo ni kwamba macho yao yatiwe nuru. Kwa nini aombe yatiwe nuru? Manake yana giza au hayaoni kisawasawa. Kwa hiyo anawaombea ya kwamba macho ya watu wa kanisa la Efeso yatiwe nuru. Yakishatiwa nuru, kitu gani kinafuata? Waweze kujua tumaini la wito wao. Maanake pasipo kutiwa nuru kwenye macho hawawezi wakajua tumaini la wito, kuitiwa kwao. Wameitwa kwa nini? Kuna faida gani katika kuitwa kwao? Kwa hiyo anachoomba ni kwamba wajue. Wakishajua manake waone, wakishaona na kujua waweze kuendelea juu ya wito walio nao. Kwa kama upo kwenye ndoa unahitajika kuomba Mungu akutie nuru kwenye macho ili uweze kujua kuna tumaini gani la watu ambao wapo kwenye ndoa. Kuna tumaini gani kati ya watu ambao wameajiriwa? Kuna tumaini gani kama Mungu amekuita kujiajiri? Yesu apewe sifa sana. Issue sio kuitwa, kujua. Alafu anasema pia na kujua urithi, utajiri wa urithi. Maanake ndani ya Kristo Yesu Mungu ameweka utajiri ambao sisi ambao ni wana wa Mungu tunatakiwa kuurithi huo utajiri. Kwa issue sio kwamba kukaa na Yesu, issue kuona Yesu amebeba nini kwa ajili ya maisha yako. Yesu apewe sifa sana. Yesu apewe sifa sana. Hakuna unachokipokea nje ya kuona. Kwa kama adui atakuwekea giza, utaona giza tu kila eneo. Hautaona mafanikio, hautaona uso wa Mungu, hautaona nguvu ya Mungu. Sasa Paulo anasema natakiwa kuombea na macho. Na mimi nayaombea macho yenu kama mtumishi wa Bwana ya kwamba yafunguke. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu ya kwamba hayo macho yako yatiwe nuru katika jina la Bwana. Sema amen katika jina la Yesu. Kama ananielewa mtumishi wa Mungu aliye hai. Kama huoni Yesu kama ana njia ya kukupeleka mbinguni au katika ufalme wa mbinguni, huwezi kwenda. Haya macho yako hayaoni njia. Sasa utapitaje mahali ambako hakuna njia? Kristo Yesu atukuzwe. Kristo Yesu atukuzwe, wana wa Mungu. Kristo Yesu apewe sifa. Kuona ishi kuona. Macho yako yafunguke mapema, usitembee na Yesu ukapoteza muda. Akikujilia uone kwamba amekujilia. Ukiomba naye uone kwamba amekusikia. Ukipiga magoti muone Yesu amesimama mbele yako. Stefano akiwa anapigwa mawe, akiwa anapigwa kwa kuonewa, mawe katikati ya mawe aliyokuwa anapigwa nayo, yeye anasema hakuangalia maumivu aliyonayo, ila macho yake yalimuona mwana wa Adamu mawinguni akiwa anamkaribisha katika ufalme wa Yehova. Unamuona nani? Hiyo ndio issue. Hiyo ndio issue. Katikati ya teso lako, katikati ya dhiki yako, unaona nini? Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lazima tushughulikie magiza katika ulimwengu wa roho linaloweza kutuchanganya na kutuzuia. Na kama limewekwa na mizimu, kama limewekwa na wachawi, kama limewekwa na waganga, lazima nuru iwake liondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen katika jina la Bwana. Sema tena amen katika jina la Yesu. Alafu mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele vya shangwe. Kwa kuwa unaenda kung'aa na biashara yako inang'aa tena, maana umebeba nuru ya Kristo Yesu. Walioshindwa kukuona wacha wakaanze kukuona tena katika jina la Bwana. Hata kama muda umesogea, wakuone katika jina la Yesu. Sema amen. Kama kuna mahali CV yako imewekwa haijaonekana, Mungu akawafungue macho watu wakaione hiyo CV katika jina la Bwana na katika damu ya Yesu. Sema haleluya. Yesu Kristo apewe sifa. Sasa huwezi kuendelea mbele kama mbele yako kuna giza. Kwani nikwambia kama Daudi anawaombea njia zao giza, ziwe giza, maanake hata washirikina wanaweza wakakaa wakaloga kabisa ya kwamba huyu mtu akienda Dar es Salaam aone giza, akienda Ulaya aone giza, akienda Kenya aone giza, akienda mahali popote ni giza. Mizimu ya kwenu inaweza ikasema tunamfunga kabisa huyu jamaa, tunampoteza kwenye giza. Giza linavuruga utendaji, linavuruga utendaji. Mahali penye giza hakuna utendaji. Kwa hiyo huwezi kuona utendaji mahali ambako giza limekaa. Ni sharti giza liondolewe kwanza, alafu tuanze kupambana kuunda vile ambavyo vinatakiwa viundwe katika jina la Bwana. Sema amen. Mungu alishughulikia giza, na aliposhughulikia giza tena day 1, day 2 akaanza kuleta vile vingine ambavyo yeye alikuwa amekusudia. Na Yesu apewe sifa sana. Hebu angalia kile kitabu cha Warumi ule mlango wake wa 11, sorry, 11, kitabu cha Warumi. Anasemaje pale? Yule mstari wake wa 10. Pakiwa na giza huwezi kuona, huwezi kuendelea mbele. Anasema macho yao yatiwe giza ili wasione. Yatiwe giza ili wasione, ukawainamishe kwa mgongo wao siku zote, siku zote, ukawainamishe kwa ajili yao siku zote. Na Yesu apewe sifa sana. Giza linatumwa, likishatangulia kupiga macho, maanake wasione, iwe ya rohoni iwe ya mwilini, wasione, wasitambue, wasifahamu. Wameitwa pale mwanzo Efeso anasema wajue wito wao, tumaini la wito wao. Wanasema wapigwe, wapigwe, wapigwe giza ili wasione baraka, wasione neema, wasione furaha, wasione amani, wasione kuinuliwa, wasione kukumbukwa na Bwana. Kila siku waone majanga, kila siku waone matatizo, kila siku waone giza. Alafu anasema ukawainamishe na migongo yao. Maanake ukipigwa giza unainamishwa, maanake ni kwamba anapoinamisha migongo yao, maanake wasiinuke, watembee kama watumwa kwenye maisha yao. Yesu Kristo apewe sifa sana. Kwa hiyo kama anasema basi macho yao yatiwe giza ili wasione, ukawainamishe mgongo wao, anasema na sio tu siku moja, siku zote, siku zote watembee na matatizo yao, siku zote wasitambue. Mimi nazungumza macho ya rohoni, macho ya moyoni, yale ya kuona ambayo yanaweza yakaona kabla hujavifikia, yanaweza yakaona kabla hujavipata. Yakipigwa giza, uwe na uhakika huwezi kwenda popote. Utatembea kama wengine, hutaonekana. Yesu atukuzwe sana. Yesu atukuzwe sana. Ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai ya kwamba leo macho yetu yatiwe nuru tena kwa upya katika jina la Yesu, na hiyo nuru iwake kwenye macho yetu katika jina la Bwana, na kile unachostahili kukiona mwaka huu kabla hujaisha ukakione katika jina la Bwana. Hiyo ndiyo habari njema ambayo nimekuletea hapa Msasani, ya kwamba yatakapotiwa nuru na giza litakapoondoka utaviona vile ambavyo haukuviona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi kwa ukubwa wa vita ambao unapitia, lakini utaviona katika jina la Yesu Kristo. Mwenye imani aliyoko hapa aseme amen katika jina la Bwana. Sema amen katika jina la Yesu. Alafu mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele katika jina la Bwana. Sisi ambayo Bwana anatufungua macho, hatutaogopa kuingia popote, hatutaogopa kuanza chochote. Tutaanza kwa sababu tunaona kile ambacho Mungu anakiona kwenye maisha yetu katika jina la Bwana. Tutaenda mahali ambapo tunatakiwa kwenda katika jina la Yesu. Sema amen. Kingine kibaya zaidi, giza linaweza likakaa kwenye miguu yako.
Inasema neno lako e Bwana ni taa na mwanga. Hilo neno linakunimulikia katika njia kwenye miguu. Kwani sasa liwe taa kama hakuna giza? Kwa hiyo miguu yako inaweza ikaenda mahali ambako haikutakiwa kwenda kwa sababu kuna giza, au ikasimama mahali ambako ingetakiwa haukutakiwa kusimama kwa sababu kuna giza, haielewi, haitembei, haiendi mahali ambapo pana mwanga, pana mwangaza. Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Kwa anasema neno kazi yake ni kutumulikia kwenye njia, njia yetu ya mafanikio. Kila mtu ana njia. Njia ya kuolewa kwako unayo njia, njia ya kuoa kwako unayo njia, njia ya kuajiriwa kwako unayo njia, njia ya kupandishwa cheo unayo njia. Kwa hiyo kazi ya neno ni kumulika kwenye hizo njia, na kazi yake ni kukufikisha na kuikamilisha hiyo njia mpaka pale ambako wewe Mungu amekusudia ufike. Sema amen katika jina la Bwana. Sema amen katika jina la Yesu. Yoshua akaambiwa hili neno lisiondoke kinywani mwako, huyu atafakari maneno yake mchana usiku, kwa sababu ndipo utakapostawi sana na kufanikisha katika njia yako. Na huyo neno ni nani? Ni Kristo. Kitabu cha Injili ya Yohana mlango wake wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye Mungu alikuwa ni neno. Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kitu kingine cha kukusaidia kumulika neno la Mungu ni taa, ni mwanga. Litatumika kutusaidia kuona, kutembea sehemu sahihi tunayotakiwa kutembea, kukanyaga mahali ambako tunatakiwa kukanyaga. Kwa ni muhimu sana kuyaombea hayo macho ya kwamba kama nguvu za ushirikina zinaweza kuhusika kuzuia usione, uondoke. Kama kuna kitu chochote kimekaa kama giza, Yesu alipokufa msalabani alitumia giza kuwastopisha kwanza wale watu waliokuwa wanapambana naye kwa dakika kadhaa wasije wakaelewana. Kwa hiyo giza unaweza ukalitumia hata kuwavuruga maadui zako kwenye ulimwengu wa roho, kuwasimamisha wasikufuatilie, wasikuone, yani kuzuia kabisa ushirikiano nao, wafungwe wakae gizani, alafu wewe ukae nuruni, utembee ufike mahali ambapo Mungu amekusudia katika jina la Bwana. Sema amen katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi ya shangwe kama unanielewa, mtumishi wa Mungu ulioko hapa. Kwa hiyo uwezo wako wa kuona ndio utakaokufanikisha kutenda yale ambayo umetaka kufanya. Ukishindwa kuona utashindwa kufanya, kwa sababu utafanya kitu gani ambacho ukioni? Utaelekeza kitu gani ambacho wewe hujakitambua, hujakiona? Kwa Yesu atusaidie tusitembee tu na Yesu tukasema tuliokoka mwaka 90, mwaka 80, mwaka 70. Haya mambo ya historia tuachane nao, lakini tutembee na Yesu atusaidie kuona na kutambua vya sirini na vilivyoko gizani. Sema amen katika jina la Bwana. Simama hapo ulipo kwa miguu yako tuweze kuomba. Karibu mtolee Mungu sadaka yako ya shukrani kwa juma hili zima, kwa namna ambavyo amekuwa pamoja nasi, lakini pia tuweze kuomba kwa dakika chache, macho yetu yaweze kutiwa nuru katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Nuru ya rohoni ni Bwana Yesu, nakuomba
Sasa niangaishe
kani
ukanitazame kwa huruma
Turudie tena kwa uhakika hilo beti la kwanza la nuru ni Bwana Yesu. Turudie tena kwa uhakika. Karibu praise team.
nuru ya roho
Yako juu kwa Bwana, sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, Baba, katika jina la Yesu, niko hapa mbele ya uso wako na mbele ya madhabahu yako.
Sema tena e Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu, niko hapa mbele ya uso wako na mbele ya madhabahu yako. E Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, wewe ndiye nuru ya rohoni na ya mwilini.
Ee Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, wewe ndiye nuru ya rohoni na ya mwilini, wewe ndiye nuru unayeweza kung'aa, unayeweza halitaweza kukushinda.
Wewe ndiye nuru unayeweza kung'aa, nalo giza halitaweza kukushinda. Sema katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu, sema e Bwana, kila giza lililokaa kwenye macho yangu, kila giza lililokaa kwenye biashara, lililokaa kwenye vyeti, lililokaa kwenye ndoa, sema kwa jina la Yesu, ninaliondoa na kulifukuza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Ee Bwana, kila giza lililokaa kwenye macho yangu, kila giza lililokaa kwenye biashara, lililokaa kwenye vyeti, lililokaa kwenye ndoa, kwa jina la Yesu ninaliondoa na kulifukuza kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ewe giza la kuzimu, ewe giza la mauti, ewe giza la ukiwa, ewe giza la umasikini, ewe giza la kutokuonekana, ewe giza la kuzuia kibali, sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakuondoa.
Ewe giza la kuzimu, ewe giza la mauti, ewe giza la ukiwa, ewe giza la kusini, ewe giza la kutokuonekana, ewe giza la kuzuia kibali, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninakuondoa.
Toka, achia maisha yangu sasa, toka, achia macho yangu sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Toka achia maisha yangu sasa, toka achia maisha yangu sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu.
Giza la kishirikina, giza la kichawi, giza la kipepo, sema kwa jina la Yesu, ninaliondoa, ninalitawanya, ninalifukuza.
Giza la kishirikina, giza la uchawi, giza la kipepo, kwa jina la Yesu ninaliondoa, ninalitawanya, ninalifukuza.
Toka mbele yangu, toka kwenye macho, toka kwenye njia, toka kwenye uchumi, toka kwenye afya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Toka mbele yangu, toka kwenye macho, toka kwenye njia, toka kwenye uchumi, toka kwenye afya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yeyuka sasa, yeyuka sasa, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Yeyuka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Haya, fukuza kila giza ililowekwa mbele yako kwa nguvu ya ushirikina, kwa nguvu ya uchawi na uganga, kwa nguvu ya mapepo, kwa nguvu ya majini. Mwambie Bwana, hilo giza lililotumwa linifumbe macho, ninalifukuza kwa damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu. Tunafukuza kila eneo, mahali ambapo giza limetanda, mahali ambapo giza limekaa, watu wakitutafuta watuoni, kwa jina la Yesu asubuhi ya leo, e Mungu uliye hai, tunafukuza hilo giza kwenye macho yetu, tunafukuza kwenye biashara zetu, tunafukuza kwenye masomo yetu, tunafukuza kwenye eneo la uchumi, tunafukuza kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Fukuza kila eneo la kila mahali ambako giza limekaa na kutanda, fukuza kwa jina la Yesu. Pambana kwenye ulimwengu wa roho kwa maombi, mwambie Bwana, kama ulishughulikia giza siku ya kwanza, nami nashughulikia hili giza linalozuia maono, hili giza linalozuia biashara, hili giza linalozuia utajiri. Sioni tena tumaini, sioni tena uponyaji, sioni tena neema. Mwambie Bwana, naliondoa kwa jina la Yesu hilo giza, kwa mamlaka ya damu ya Yesu lililotengenezwa kutoka kuzimu. Hayatoka, achia kwa damu ya Yesu na amuru, toka, achia kwa damu ya Yesu na amuru, toka, achia. Haya, achia kwa jina la Bwana, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Bwana, kwa damu ya Yesu, toka, yeyuka, moto, moto, moto. Hata wanaotufuatilia online, endelea kuomba, toa hilo giza, tumia mwanga, tumia nuru, tumia jina la Yesu kufukuza kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunafukuza kwa neno la Bwana, tunafukuza kwa nuru ya Kristo, kwa jina la Yesu. Hiyo biashara ambayo Bwana imezuiliwa kwa muda mrefu kwa giza, kwa damu ya Yesu toka, achia hicho kibali kilichozuiliwa kwa njia ya giza, toka, achia kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Naondoa hilo giza, shetani uliyejigeuza kuwa giza, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Mizimu toka kwa jina la Yesu, toka, achia huyu kijana, toka, achia huyu binti, toka, achia huyu mama, toka, achia huyu baba, toka, achia huyu bibi, toka, achia huyu babu, achia mtoto popote. Tunaondoa hilo giza hilo zingira nyumba yao, hilo giza hilo zingira ndoa, kila wakitafuta mwangaza hawaoni. Haya, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Nafukuza ndio kwa jina la Bwana, na kufukuza ndio kwa damu ya Yesu. Hawa watu hawaoni furaha. Haya, ondoka, ondoka, ondoka. Hawa watu hawaoni amani, achia kwa damu ya Yesu. Hayo macho ya mioyo yao, toka shetani, toka giza, yeyuka kwa damu ya Yesu. Hayo hiyo mioyo iliyofungwa, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Hiyo neema ya utambuzi iliyozuiliwa, ninaamuru kwa jina la Bwana, ninaamuru kwa damu ya Yesu itoke. Hilo giza lililozuia ufahamu kwenye akili, kwenye ufahamu, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Neema yako izidi juu ya watu wako, macho yao ye Bwana yatiwe nuru na yaombea kwa jina la Yesu, yatiwe nuru kwa damu ya Yesu. Popote wanapokuwa wang'ae, popote wanapokuwa waangaze kwa jina la Yesu. Natangaza msimu mpya wa kung'aa, natangaza msimu mpya wa kuonekana, natangaza msimu mpya wa kusitawi kwa jina la Yesu Kristo. Na kila njia walioianzisha e Bwana, naiombea kwa damu ya Yesu. Giza lililokaa kwenye njia, giza lililokaa kwenye miguu, na washa taa ambayo ni neno la Bwana, na washa mwanga ambao ni neno la Bwana, mwangaza kwenye miguu yao ya kiroho na ya kimwili, mwangaza kwenye ofisi, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Hilo giza totoro toka kwa jina la Yesu. Nuru ya ng'aa gizani, nalo giza likuwahi kuishinda kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Toka, achia kwa nuru ya msalaba, toka, achia kwa damu ya Yesu. Kwa waume zao wakang'ae, kwa wake zao wakang'ae, ofisini wakang'ae, kwa mabosi zao wakang'ae. Arise and shine, the mighty name of Jesus Christ, the mighty name of Jesus Christ, the mighty name of Jesus Christ. Inuka na ukaangaze kwenye kila eneo ambalo ulizuiliwa kwa giza. Kwa damu ya Yesu, hizo mali zilizozuiliwa kwa giza zikaangaziwe kwa upya kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Bwana, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. E Mungu, upako wa mwisho katika somo hili, e Bwana, litembee na watoto wako. Huo upako uende pamoja nao, wale waliokuwa hawaoni hata kwa njia ya maono wakaone tena, wakaone tena. Ulisema vijana wataota ndoto, wazee wataona maono. Kwa damu ya Yesu hizo ndoto wakazione, ndoto za maisha yao wakaone, ndoto za wito wao wanaokutumikia hawajaona tumaini wakaone tena kwa jina la Yesu, wakaone tena kwa damu ya Yesu, wakaone tena. Nasema kwa jina la Bwana, wewe Mungu uliyenituma tena kwa ufunuo mahali hapa, kila aliyesikia, kila aliyeamini, kila aliyeangalia akaone kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu, wakaone watoto wao, wakaone uzima wao, wakaone uponyaji, wakaone heshima, wakaone fedha, wakaone magari yao, wakaone nyumba zao, wakaone huduma zao, kila walichoshindwa kuona, naomba ewe Mfalme wakaone tena katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Neema yako e Bwana ikazidi juu ya watoto wako. Manda rabasakataya,
Wewe uliye nuru ya kweli unayeng'aa gizani. Yohana anasema wala giza halikuiweza.
katika damu ya Yesu na katika jina la Yesu.
Nami naendelea kuwategemeza watoto wako hawa katikati ya mahitaji yao ambayo wameachilia kwako asubuhi ya leo, na yale ambayo wamekuandikia wewe kila wakati, wakiamini ya kwamba wewe utaendelea kufanyika kuwa nuru kwenye maisha yao.
Robosa kataya manda rabosi, katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Mungu akaone, macho yatiwe nuru. Manda rabasakataya,
Yesu, ninawainua kwako tena e Bwana, likiwepo giza lolote lililofunika maisha yao, kiwango cha kutokuona furaha, kiwango cha kutokuona uzima, kiwango cha kutokuona kuinuliwa, kiwango cha kutokuona kusogea. Asubuhi ya leo tunakukaribisha wewe Yesu Kristo uliye nuru, ambaye uling'aa gizani na wala giza halikukuweza. Ukaribie katikati ya maisha ya watoto wako hawa, nawe ukawahudumie e Bwana sawa sawa na mahitaji yao, nawe ukalithibitishe neno lako lilosema, nasi tutakuita Aba, nawe utaitika mimi hapa. Naye Yesu Kristo ukasikie kuomba kwao, na wewe ukawe jibu lao na jawabu lao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Nami nasimama kinyume na kila namna yoyote ile Bwana iliyojiinua katika ufalme wa giza, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaomba neema yako e Bwana itoshe kwao, nawe Mungu ukawafunike damuni mwako, uwape kibali wapate kukuona, uwape kibali wapate kukudhihirisha kwa wazi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ukakutane na maisha yao, nawe ukaendelee kuwahudumia. Achilia tumaini kwa yule aliyekosa tumaini, achilia furaha kwa yule aliyekosa furaha, na wewe ukawe nuru tena, ukawaangazie katika njia ya haki kwa ajili ya jina lako ya Bwana. Bwana Yesu, tunaendelea kulitukuza jina lako na kukuhimidi wewe peke yako, ambaye umetutunza katika majuma haya mawili.
ukitufundisha juu ya kuona. Inawezekana macho yetu yalitiwa utepe kiwango kwamba tusiweze kuona kama ilivyokuwa kwa Israeli. Hata ambapo Musa alishuka kutoka mlimani hawakuweza kuukabili utukufu wa Mungu kwa kuwa macho yao yalikuwa yamefungwa. Na sasa tumepata neema hii kwa njia ya neno lako ili kwamba macho yetu yapate kufunguliwa tupate kukuona. Ninakutukuza kwa ajili ya mtumishi wako ambaye ametumika katika majuma haya yote, ambaye umeachilia neema na neno la maarifa kwetu ili kwamba tupate kukuona. Nasi tunakusihi kwa ajili ya nguvu na uweza wako tufanye kuwa udongo mzuri, ili mbegu iliyooteshwa ipate kuota na kukua katikati ya maisha yetu, nayo ipate kukuzalia wewe matunda, nayo matunda yapate kukaa. Tujalie neema ya kuendelea kukuona wewe katika uzuri na utakatifu wako. Tujalie neema tuweze kuiona njia ya kweli na kuifuata. Lakini zaidi sana utujalie neema ya kuona fursa ulizoweka mbele yetu, na sisi tupate kibali cha kufanya kwa ajili ya kuweza kulitimiza shauri lako. Asante kwa ajili ya matoleo haya ambayo tumekutolea pamoja na miili na mioyo yetu. Uvibariki e Bwana, uvitakase, uvitume, vikuzalie wewe matunda. Neema yako itoshe katikati ya maisha yetu katika siku hii ya leo. Tuendelee kufanyika kuwa nuru na wewe ukawe nuru katikati ya maisha yetu, na vyote ulivyotupea kwa majina yetu vikaone nuru yako, na tumaini lako likaendelee kukaa kwenye maisha yetu. Tunaendelea kuutazama msalaba wako tukiamini ushindi kwa njia ya msalaba, ya kwamba utafuatana nasi tangu sasa na hata milele na milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Unaweza kumpigia Yesu makofi kwa kufanyika kuwa nuru. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Mwinjilisti Oscar. Tunakushukuru kwa kutumika kwenye madhabahu hii kwa majuma yote haya mawili. Tunakushukuru kwa moyo wa utayari, na sisi tumepokea hayo maarifa kwa moyo wa shukrani. Tunakuombea kwa Mungu kwamba aendelee kukutunza na kuendelea kukutumia kwa kadri ya vile yeye apendavyo. Basi kwa kupokea salamu hizo, makofi matatu ya utatu. Karibu tena wakati mwingine, Mungu akikupa neema. Bwana asifiwe. Na sisi tuenende kwa amani ya Bwana na Yesu akafanyike nuru kwenye maisha yetu. Amen.
Pokea sifa Bwana.